Ni hizo nyimbo mbili tu na tuna nyimbo zaidi ya 24. Alikuambia pale rapa Hisra. Na zimeingia studio, sio kama haziko studio.
Rapa.
Tukiamua leo kuchomoa, tunachomoa. Tunachomoa, tunachomoa. Watu watakimbia bendi. Sasa hivi wanakuja kinyemela nyemela kutuangalia hata kwenye mazoezi hapa. Kuna watu wanatumwa kaangalieni Beta wanafanya kitu gani. Sasa tujue wanakuja na uchawi, wanakuja kwa ajili ya kukopi vitu vizuri. Watajua wenyewe. Sisi sio shida zetu. Ila kuna watu wanatumwa kuja kuangalia mazoezi ya New Beta Band. Afu wapeleke taarifa kwa viongozi wao kwamba wale watu ni hatari. Lakini wakishachukua yale walioyaona, wakifika kule hawasemi walichokiona.
Watu wameshangaa.
Wanashangaa.
Nataka uniibie siri moja, sikuachi kwenye hili. Kwenye mziki kuona mwanadada anasimamia music kwa nchi za Kiafrika hizi nchi zetu za pembeni huku ni kitu kigumu na hatujakizoea. Asha Baraka umemtaja hapo, amekuwa muda mrefu na bendi yake ya Twanga huko na anapambana na mama watu, anapambania sana. Tina amekuja kuichukua New Beta Band akishirikiana na nyinyi viongozi wenzake. Unaweza kumzungumza ni mwanamke wa namna gani, ni mjasiri kwa namna gani, na unaona ana ndoto za namna gani za kuipeleka New Beta Band kwenye nchi yake hadi?
Ukiwa unapenda kitu lazima utakifanya kwa ujasiri na kwa uzuri zaidi, lakini pia kwa upana zaidi. Madam Tina Fashion kwanza anapenda muziki wa dance. Alikuwa ni mdau muda mrefu sana wa muziki wa dance. Toka siku za nyuma, miaka ya nyuma alikuwa anafuatilia dance. Sio ni mtu wa muziki, sio mtu wa kupenda mtu mmoja au sio mtu wa kupenda bendi moja. Alikuwa ni mtu ambaye anapenda muziki. Kwa hiyo leo bendi fulani iko sehemu fulani alikuwa anaenda, anaangalia. Kwa hiyo alikuwa na kitu chake kichwani. Bendi fulani imeenda sehemu fulani, anaenda kufuatilia, anaangalia. Wanamjua sana watu wa bendi. Kwa hiyo yeye amefanya uthubutu wa kuanzisha bendi. Na amejua mimi nina uwezo wa kuanzisha bendi kutokana na kwamba yale ambayo alikuwa anayaona, yale alikuwa ambayo anayachambua, madhaifu alikuwa anayajua, uchochoro alikuwa anaujua na njia za kupita kwa ujumla, na imani alikuwa anazichambua. Kwa hiyo mimi namzungumzia kwamba ni jasiri kwa sababu kwanza uendeshaji wa bendi hata wao wazee wenyewe na watu ambao wana hela zao nyingi tunazijua wanashindwa, bendi inadondoka. Siku mbili bendi imedondoka. Siku mbili bendi imedondoka. Kwa hiyo mpaka sasa hivi namuona Tina ana kikosi cha watu 27. Ana mziki wake sio wa kukodi. Unajua thamani ya mziki bosi wangu?
Tupo kwenye media sisi tunafahamu.
Wanaojua watasema ukweli, watanyosha maelekezo. Ule mziki ni wa New Beta, sio mziki wa kukodi. Wanamuziki walioko wana mikataba, wanalipwa mshahara kwa mikataba yao. Sawa? If imagine watu 27 na wengine wa pembeni pembeni walipe mshahara kila mwezi. Mziki wa dance Tanzania unaujua mwenye show zake zinavyopatikana kwa shida, na pia hata zikipatikana kwa sasa hivi bado ni kiasi kidogo sana. Kwa hiyo amethubutu kufanya kitu ambacho najua mbeleni kitampa kitu fulani hivi ataenjoy. Sasa hivi inawezekana atateseka siku mbili tatu, lakini na imani amejua mbele kuna nini.
Mwaka 2024 ndio huu unakata kona ukingoni. Tayari nyimbo mbili zimeachiwa kwenye audio na tayari umesema kuna nyimbo 22 na tayari zitafanywa video nyimbo zote. Hapa anaweka maswali mawili uyajibu kwa wakati mmoja. Bendi inazinduliwa rasmi mwaka huu mwishoni ama nini utatuambia? Lakini pia mimi nikitaka kuiangalia show bendi ratiba yake kwa wiki naipata wapi na lini? Niweke mawili kwenye mazungumzo yako ili nikuache uendelee majukumu yako mengine.
Kwa sasa tunachokifanya, tunapiga show sehemu tofauti tofauti ndani na nje ya Dar. Na show tunazozifanya sasa hivi ni za utambulisho wa nyimbo zetu na wasanii wetu. Kuna watu wengi pale ambao watu bado hawajajua kwenye macho ya watu, wanasikia tu kwenye nyimbo. Lakini tunachokifanya sasa hivi tunafanya show sehemu tofauti ndani ya Dar hapa. Lakini ni kwa ajili ya utambulisho wa kazi zetu na wasanii wetu. Watu watujue. Sawa. Lakini pia tunasemaje? Tuna uzinduzi rasmi, uzinduzi ambao ni wa kishujaa. Uzinduzi kama bendi ilivyokuwa kubwa, jina lilivyokuwa kubwa na watu walivyokuwa nje wanasubiria Beta imerudi kwa mfumo gani. Ndio uzinduzi unaenda kufanyika, lakini hapa topa gepo. Mpaka mwezi wa 12 tushamaliza utambulisho wetu wote na nyimbo nyingi zote zishatoka na mavideo mtakuwa mshayaona. Tunaenda kuzindua kitu kingine ambacho kitasimamisha sasa huu mji wajue kwamba hii ndio New Beta Band. Na ninapozungumzia uzinduzi, kuna watu washafanya uzinduzi. Wanafikiri kwamba zoezi la uzinduzi ni zoezi dogo sana.
Kuna kitu kikubwa kinachofanyika ndani ya New Beta. Hatuwezi kukitaja sasa hivi. Utakuwepo.
Amin.
Utakuwepo, nitakukaribisha pale kwenye meza yako, itakuwa kubwa, tutazingatia meza yako bwana wangu.
Ndombo uzima.
Meza itakuwa imependeza. Wewe ni kuagiza tu.
Niwe na mkurugenzi karibu.
Sasa utakaje mbali na mkurugenzi?
Tina hapa, mimi nikae hapa.
Tina hapa, Madam Tina Fashion, wewe uko hapa.
Mhudumu akihudumia anahudumia meza nzima.
Na sasa wewe siku hiyo na jopo lako lote la media hii hapa, sawa, mtaenda kuchukua nguo Tina Fashion kwa sababu sisi tuna maduka ya nguo.
Naam.
Tutawavalisha na tutahakikisha pia watakaofika pale wanajua wako safi na wako salama na wako kwenye mikono salama ya Madam Tina Fashion mkurugenzi. Lakini pia kwa sasa labda swali lingine, tunafanya show. Nafanya show sehemu tofauti tofauti. Ukitaka tu ingia kwenye account yetu ya Instagram pale New Beta Band. Ziko baa tofauti tofauti tunafanya nazo nani, tunafanya nazo kazi ya sasa hivi. Siwezi kuzitaja sana kuzimention hapa, lakini ukiingia kwenye account yetu ya Instagram utaona matangazo na ni za kuunga kwenye group yetu ya nani, ya WhatsApp.
Fanya haraka sana.
Wewe ni mtu ambaye unatakiwa uwepo mle ndani kwa ajili ya kupata taarifa zetu. Kwa hiyo utakuwepo pale, utakuwa unaona listi na ratiba nzima ya kazi ambazo tunazifanya na show zote. Lakini pia watu watembelee kwenye YouTube channel yetu Beta Band TV.
Wewe ndo boss wa hiyo eneo lako. Hebu ongea na mashabiki wako wa New Beta Band, nini ambacho unawaahidi sasa? Wapi ambako hutawaangusha wewe na pamoja na management?
Ya, sisi kama management ya New Beta Band tunawaambia kwamba wakae mkao wa kula. Kama washaanza kunawa sasa hivi na hizi nyimbo mbili, basi ni mwendo wa kula tu. Sisi hatujaja kubahatisha mziki, sisi hatujaja kuwafundisha wanamuziki wetu, sisi tumekuja kuwapa burudani wa Tanzania na wapenda burudani na watu wa mziki. Kuna watu wa mziki na kuna watu wanapenda mziki. Si unaelewa? Kuna watu wa mziki na kuna watu wanapenda mziki. Halafu kuna watu wanapenda bendi, kuna watu wanapenda mziki. Sasa lazima tuwe na vitu ambavyo ni vya jumla, lakini pia kikubwa zaidi wa watazamaji na pia wapenzi wa mziki wa dance Tanzania, tupendane. Tupendane. Ukiona mwenzako anafanya kitu kizuri, mtie moyo, mtie moyo na msupport. Kusupport sio kuongea. Ingia kwenye YouTube channel, subscribe, ingia kwenye Insta yake, follow pale. Kufollow maana yake utakuja kuona kazi zake, sio hadisiwe na mtu. Kuna watu bwana wana tabia za kuulizia tu, bendi sasa hivi inapiga wapi sasa hizi?
Instagram ipo, YouTube ipo.
Wakati Instagram ipo, YouTube ipo. Sasa unaulizia. Kuna mwingine yuko nyumbani anajiuliza, jamani hawa Beta nimeona bango lao linapiga sehemu fulani, washaanza bendi. Sasa uko nyumbani unauza ishaanza bendi. Hiyo sio support. Kwa hiyo tupendane, tupeane support. Sisi ni watu wa mziki na sisi tunawapenda nyinyi ambao mnatufuatilia, wadau wa mziki. Na pia kingine ambacho napenda kuambia mtu yeyote ambaye anapenda bendi yetu iweze kupiga sehemu yake, namkaribisha. Njoo wasiliane na mimi kwenye ukurasa wangu pale Instagram, Mwanaume wa Tanga. Njoo book pale, sema bwana mimi nataka burudani New Beta Band ipige kwenye kiwanja changu sehemu fulani. Sisi tunaweza kwenda mikoani, tunaweza kupiga hapa da, ni wewe tu mdau, kama una baa yako, kama una venue yako, tupigie na wasiliana na sisi uweze kupata burudani. Tutaongea kibiashara zaidi kwa sababu ni biashara, wewe unafanya biashara na sisi tunafanya biashara. Kwa hiyo wapenda burudani na wadau wa burudani, karibuni sana New Beta Band, mziki mtamu. Fabrice Mayela, rais wa bendi, Hitler makamu mkurugenzi ni Madam Tina Fashion, mwanaume wa Tanga hapa, afisa habari, semaji.
New Beta Band, slogan yao mziki mtamu.
Mziki mtamu.
Na hapa ndipo mziki unapoanzia. New Beta Band wamerudi tena kuja kufanya kilicho bora wakiwa wanaongozwa na mwanamke wa shoka ama mwanamke chuma, Iron Lady. Madam amezungumzwa hapo. Hadi wakati mwingine tutakuletea phase 2 interview bomba sana na madam mwenyewe akizungumza ile vision na mission ya New Beta Band.
Yeah.
Hadi wakati mwingine, mimi ni Papai CK Fred Nazima Gunzi. Chao.
Sawa.